Mtazamaji wa VOT Media, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa cha The Changers. Mimi ni Irene Rosey. Na leo kwenye kipindi chetu cha The Changes tutakwenda kuzungumzia juu ya mada inayosema kwamba kuna umuhimu gani wa kusoma vitabu. Kwenye kipindi hichi cha leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na ujio wa wageni ambao wamebobea kwenye masuala haya ya usomaji wa vitabu. Watakwenda kutuelezea huo umuhimu basi wa kuweza kusoma vitabu ni upi na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi ni Irene Rosey, this is The Changers. Karibuni wageni.
Asante.
Mnajisikiaje kwa hapa?
Tunajisikia furaha.
Mmependeza.
Asante.
Pia asante sana kwa kuitikia wito wangu kufika hapa, Mr. Eddie. I know si jambo rahisi kukupata.
Okay.
Asante sana.
Asante.
Okay, ningependa ujitambulishe ili pia watizamaji wanaokutizama sasa na wanaokusikiliza wakapate kukufahamu wewe ni nani, unatoka wapi na unajishughulisha na vitu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Edson Elifuraha, ni mwezeshaji lakini pia ni mratibu kutoka chuo cha New Life Outreach Academy, makao makuu yake yako Arusha. Kwa sasa tumefungua matawi kanda ya Ziwa ambapo inahusika na mambo ya kufundisha elimu ya theolojia na uongozi katika dini ya Kikristo, ili watu basi waweze kufahamu, ambayo pia ni elimu pia ya katika kujifunza, ili basi watu waweze kuelewa. Kwa hiyo tuko hapa kwa kanda ya Ziwa, tuna madarasa yetu ambayo tunafundisha na ambayo tunaendelea kuchukua watumishi kwa ajili ya kujifunza habari ya uongozi wa theolojia na elimu ya Kikristo.
Okay. Asante sana. Right here.
Kwa majina naitwa Masoud Salum, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha biashara, lakini pia ni mwanafunzi wa CPA, ni mbobezi wa vitabu, na kwa sababu ni mwanafunzi bado nasoma zaidi vitabu, kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye vitabu nayaelewa.
Okay. Okay. Okay.
Okay.
Karibu sana. Kwa kwanza na Mr.
Asante.
Eddie, ningependa kufahamu na naomba nikuulize swali ili pia mtazamaji akapate kujifunza.
Ndio.
Hivi kusoma vitabu ni swala la hobi au ni kitu tu mtu ambaye ni anataka kusoma? Maana watu wengine ukimwambia soma kitabu anakuambia bana, sio hobi yangu kusoma kitabu. Sasa hii imekaaje?
Oh, asante. Unajua tukitaka kukifahamu kitu ni vile tusiende kwanza kwenye kugeneralize, yani kulifanya kama ni kitu cha kawaida kwa watu wote.
Okay.
Tuanzie kwanza kwenye kitendo chenyewe kinachoitwa reading. Read. Tunaposema ku read, ina herufi nne, ina R E A D. Tukiigawa mara mbili tunapata re and A D, yani re-add. Sasa re ni kurudia au kuongeza, lakini kurudia, yes. AD ni add. Kwa tendo lenyewe la kuread maana yake ni re-add. Unaongeza.
Okay.
Unarudia kuongeza kitu. Na hii sasa ndo falsafa kubwa sana katika kujifunza. Kama ufahamu nini maana ya kuread, unaweza ukajikuta una preview ukasema umeread. Kwa sababu lengo kubwa la kusoma, tunaposema kuread, kuna kitu una add, unaongeza kule ndani. Unaongeza ndani wapi? Kwenye mindset yako. Unaongeza nini? Knowledge. Sasa knowledge sio hobby. Knowledge sio hobby, sio kitu ambacho ni option kwamba nichague nifuate au nisifate. Knowledge ni kwamba ndio maisha yako.
Okay.
Yaani mwanadamu alivyoumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu alimpa ndani uongozi. Sasa uongozi hauji mara moja, unakuja katika kuongeza, unaongeza, unaongeza. Sasa reading ni kwamba unakusanya maarifa kutoka vyanzo mbalimbali, ndio una add mule ndani. Alafu sasa ukizidi kuviongeza ndivyo unavyozidi kufunguka na kufahamu, mwisho wa siku ndio unaongoza. Kwa hiyo reading hatuwezi kuifanya kama hobby, ingawa sasa hivi watu wengi wanaitafsiri hivyo, na ndio maana imepotosha watu wengi. Unakutana na mtu anarahisisha vitu kwa kiwango cha kutisha, anasema kitabu hicho nimekisoma, kitabu hicho nimekisoma. Lakini ukimsikiliza vizuri, kusoma unatakiwa uwe umeongeza kitu.
Okay.
Sio nimekumbuka. Kwa sababu nieleze tu kwa haraka. Kwa mfano, tuna tofauti kati ya kusoma na kuangalia. Ndio maana sisi kitabu chetu cha Biblia hatukwambii yale ayaonayo ndio anafahamu. Anasema asomae na afahamu.
Kwamba unaposoma ndo unapata understanding.
Yes.
Ina maana una add kwenye your mindset, kwa unaelewa what is it. Lakini ukiangalia, kuangalia ni kwa ajili ya kukumbuka. Unaona? Ndio maana ni rahisi sana ukiona kitabu sema hichi nikikumbuka, nilikiona. Lakini kusoma ni kuongeza kitu.
Okay, kwa hiyo it's not hobby. Okay, Mr. Masoud, ningependa kujua kwa sababu umesema you're CPA, yeah?
Naam.
You're taking CPA.
Yeah.
Okay. So, kuna nilituma maswali kule nikaambia watizamaji wanaonifuatilia Facebook, Instagram and also WhatsApp, nikaambia waulize maswali ambayo wangetamani kujibiwa.
Ndio. Naam. Ndio.
So, Mawazo Makali yaliuliza kwamba kitabu gani ni muhimu kama kila mtu akiwa na uelewa nacho kuliko maelezo.
Ndio.
I mean academic, professional or financial. Which one is better?
Binadamu yoyote anafaa awe na vitu vitatu anavielewa.
Okay.
No matter anasoma biashara, anasoma sayansi, anasoma nini, anafaa awe na academic qualification.
Mm.
Kitu cha pili anafaa awe na professional qualification.
Mm-hmm.
Kitu cha tatu anafaa awe na financial qualifications.
Mm-hmm.
Hivi vitu vyote vitatu ukiwa navyo, tunasema wewe ni complete, umekamilika tayari.
Okay.
Maana ya academic qualification, academic qualification hii inakupa confirmation kwamba a certain person ame qualify program fulani ya kielimu. Hapa kidogo kuna swali fulani utaniuliza nikiingia kwenye professional.
Okay. Mm.
Mfano mtu akiwa na bachelor, ana certificate hata kama ni ya form 4, huyo tunasema ana academic qualification ya program fulani au ya level fulani katika nini?
Mm.
Katika elimu.
Mm-hmm.
Sasa nitaelezea maana ya professional.
Mm.
Professional hii ni designation ambayo inatujuza mtu kwamba mtu fulani anaweza kuifanya task fulani, sawa, katika level ya juu zaidi.
Mm.
Na financial hii inatupa inaonyesha kwamba mtu fulani anaweza akaplani kitu fulani mainly in business.
Mm.
Watu wengi wanaongelea kwenye biashara, lakini huwa na mfano wangu mmoja napenda kutoa sana. Financial management inaingia hata kwenye time. Mfano, mimi nikikaa hapa dakika 10 nikamwambia bwana hapa saa 3:05 nitakuwa pale, mimi nikadelay dakika 15 kumpotezea huyu bwana, nikaja saa 3:20 au 25.
Okay. Mm-hmm. Mm. Mm.
Katika ule muda ambao nimempotezea, unakuta huyu bwana alikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi 2000.
Okay.
Mimi nimemharibia financial management ya huyu hapa.
Yes.
Sasa kuna kitu nataka nikuelezee.
Mm.
Mtu akiwa na academic qualification haimaanishi hawezi kufanya kitu fulani ambacho mtu wa professional atakifanya. Mtu akiwa na Bachelor of Accounts and Finance, tunaamini mtu anaweza kufanya kazi nyingi za accounts.
Mm. Mm-hmm.
Lakini leo akija mtu mwenye CPA hapa na professional ya accounts, tunaamini anaweza akakifanya kile kitu zaidi ya yule mwenye nini? Mwenye academic qualification ya Bachelor of Finance and Accounts.
Mm.
Sababu ile inaingia ndani zaidi, professional itaingia ndani zaidi kutuonesha mtu fulani anaweza kuperform task fulani kiundani zaidi.
Mm-hmm.
Hivi vitu vinashabihiana.
Mm.
Kunielewa kidogo itakuwa ni kazi, lakini naomba tu nielewe kama hivyo. Kwa hiyo vinashabihiana.
Tutavumilia.
Ndio mfano unasikia mtu nimemaliza bachelor, lakini anaambiwa utasoma mwaka mmoja wa CPA ili aweze kupata kitu fulani ambacho kitaonyesha watu kwamba anaweza kuifanya ile task kiundani zaidi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na kuna bwana mmoja anaambia financial management inaendana na experience.
Mm-hmm.
Mfano kama mtu kashafanya kazi hata asiposoma financial management, kafanya kazi miaka 10, tunaamini huyu mtu ana qualification ya financial fulani aliyoifanyia kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kiupande wangu, binadamu yote anafaa awe na hivi vitu vitatu. Hivi vitu vitatu vyote ni muhimu kwenye maisha yake.
Mm.
Academic qualification, nilikupa mfano siku moja kwamba academic qualification, mfano mtu akiwa amemaliza form 4, ana academic qualification yule mtu ya form 4.
Yes. Mm. Mm.
Lakini hatuamini kwamba ana professional kufanya kitu fulani. Amesoma vipindi vingi, akasoma Kiswahili, biology, history, sijui mathematics.
Mm. Mm.
Huyu ana academic fulani.
Mm.
Lakini anaweza akasoma, nikakwambia atasoma diploma ya kipindi fulani, ya program fulani.
Mm.
Baada ya hapo hatuamini kwamba huyu mtu, tunaamini anaweza kufanya task, lakini hatuamini kama anaweza kuifanya ile task kiundani zaidi.
Mm.
Akiwa na professional tutaamini huyu mtu anaweza kufanya ile task kiundani zaidi.
Zaidi, yes.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa amebobea.
Amebobea. Na akiwa na financial management, maana yake tunaamini anaweza kufanya planning kubwa na kufanya mambo yaende vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu wanasema financial inaendana na experience.
Mm.
Kwanza ukutane failure to failure ili uweze kupass. Yeah.
Okay, that's good.
Yeah.
So unataka kumaanisha kwamba elimu ya form 4 is way more better than Kwenda ile advance.
Yes.
Yeah. How?
Kwa sababu naamini mtu akimaliza kidato cha nne akapata zile qualification za zinazohitajika D4, I hope anaweza kwenda chuo chochote. Niulize kwa daktari, ataenda atasoma clinical medicine miaka 3. Akimaliza kusoma clinical medicine ataenda kusoma tena bachelor of medical, ambao mtu wa form 6 akimaliza naye atasoma bachelor of medicine. Kuna kitu kimoja nataka leo ukifanyie observation ili uweze kukifuatilia. Mtu akiwa na diploma akienda kusoma bachelor hateseki kama mtu aliyotoka form 6 akaenda kusoma bachelor.
Kwa nini?
Kwa sababu moja. Kwa sababu yule alishaingia kwenye mfumo wa chuo. Mtu akitoka form 6 hata ukienda ukamuuliza watu wengi kama coursework inasaidia nini? Anakuambia coursework ndio nini jamani? Kuna assignment ndio nini? Lakini mtu alitoka diploma anakuambia coursework naijua bwana, nitafanya hivi nitafaulu.
Okay, alright.
Yeah.
Thank you so much. Tukirudi kwa Mr. Eddie, samahani kwa kukatisha mambo mengi sana.
Yeah.
Nataka uniambie kuna tofauti gani kati ya mtu ambaye anasoma vitabu na mtu ambaye hasomi vitabu?
Okay, asante. Kama nilivyoeleza mwanzo, kusoma ni kuongeza kitu. Unaongeza kitu wapi? Ndani yako. Na tukubaliane na kusoma ndo kunaleta ndo maarifa tunasema. Na maarifa yanapoingia ndani, huyu mtu akaelewa, maana yake kile anachokitenda tunaita wisdom, hekima, ni matokeo ya kile alichonacho. Sasa iko hivi, mtu ambaye asomi, yani maana yake amefungia uwezo wake pale alipoishia. Yani amesema mimi najua vyote au amevirahisisha vyote na hataki kuongeza kitu kingine. Maana yake ni kwamba huyu mtu atakuwa anarudia maisha yale yale. Yale yale. Mfano, si unaona shati langu hili ni jeupe? Ukimpa mtu ambaye tuseme ni kichaa kule nje, ambaye amevurugika akili, si ndivyo? Ni shati hili hili, lakini baada ya lisaa au nusu saa au baada ya siku utakuta limebadilika rangi. Kilichochafua shati sio uchafu, ni fikra za yule mtu.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo swala sio kumbadilishia vitu. Kinachotakiwa ni huyu mtu abadilike ndani. Kwa hiyo mtu ambaye asomi atakuwa anarudia makosa yale yale yale. Kwa sababu knowledge only overcome knowledge. Unapokuwa na maarifa ndo anatakiwa yatoke yaende kwenye maarifa mengine. Namshukuru rafiki yangu hapa ameongelea habari ya shule, vyuo na vitu mbalimbali. Nikwambie ukweli kwenye statistics, uzuri sisi tunafundisha na tunasoma, kwa hiyo tunatoa vitu ambavyo ni relevant. Statistics zinaonyesha graduate, acha wale form 4, form 5, form 6, nazungumzia a graduate yoyote. Graduate 40% ya magraduate wakimaliza kusoma hizo professional hawasomi tena kitu chochote.
Kwa nini?
Ya, ndio kwa sababu mfumo wa elimu yetu ambao ndio wengi wanaipigia chepuo ni kwamba hauongezi, yani unamuongezea, unamtengeneza mtu kwanza, unamtengeneza limitation mbili, what you can do and what you can't do. Inakufundisha ni kitu gani unaweza kufanya na kitu gani huwezi kufanya. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata wewe ni kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya, basi unabidi uwe subjected na kitu fulani. Matokeo yake ndio maana wanamwandaa mtu kuwa mfanyakazi au kuajiriwa. Umeona, get a job, be employed, that's all. Umeona?
Okay, hapo nina swali.
Ndio.
Kama ungekuwa ni waziri wa elimu, ungefanya mabadiliko gani katika sekta ya elimu? Kwa sababu umetuambia mfumo unaona haushawishi vijana kusoma vitabu. Sasa kama waziri wa elimu ungefanya mabadiliko gani?
Narudi pale pale kwenye key. Yaani tukitoka ndo nimesema cha kwanza kabisa ni msingi. Ule funguo, haijalishi mlango ni mkubwa kiasi gani, funguo ni ndogo, tunafungua mlango. Tuanze kwanza kuangalia hichi kitu mtu chochote anachokisoma kinamsaidia nini? Re-add. Nini kinaongezwa kule ndani? Sawa. Kwa hiyo lazima mtu yeyote kama ni waziri, ningekuwa mimi kama ndo waziri wa elimu, cha kwanza tujiangalie hii elimu tunayompa huyu mtu inamsaidia kufanyaje? Kama inamsaidia kuja kuwa mfanyakazi, automatic huyu mtu tumemfanya tofauti na nature yake. Kwenye swali langu la kwanza ni kwambia kusoma sio hobby, ndo maisha. Maisha kwa sababu gani? Mwanadamu ameumbwa kama kiongozi. Tukirudi sisi kwenye Biblia inatuambia Mungu alimuumba Adam na Eva ili watawale, sio watawaliwe. Si ndio? Kwa hiyo ili uweze kutawala kuna maarifa unatakiwa uyaongeze ili wewe utawale.
Sasa ukiona umekuwa subjected kuwa chini ya mtu, kuwa chini ya kitu, automatic umeondoa ile leadership capacity, umeingia kwenye utumwa, na huo ndo tunaita mental slave.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo elimu inayotakiwa kufundishwa kwa watu ni ile elimu ambayo inasaidia kunyanyua kile kitu kilichomo ndani ambacho kitamsaidia mtu afanye kazi accordingly na Mungu alivyomuumba na accordingly na nature yake.
Mm. Okay. Yes. Nimeona umewanda kidogo.
Yeah.
Hem, tuambie hicho.
Amejibu vizuri sana kwenye foundation. Mimi naweza nikapanda juu kidogo kwenye foundation kwa maneno aliyoongea nahisi kamaliza kwa hapo.
Mm. Mhm.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kitu cha kwanza nachoweza kufanya kama mimi ni waziri wa elimu.
Mm.
Leo ni tuna miaka 60 ya uhuru, miaka 60.
Mm.
Kuna shule kule bado zina za makuti, miaka 60 matope. Juzi nimeona kuna mtu kaposti shule ile matope, miaka 60 ya uhuru.
Mm.
Sasa hamna hata siku moja wewe tangia umezaliwa ushawahi kuona serikali imekaa ikatenga bajeti ya elimu? Serious kabisa, bajeti ya elimu serious.
Huwa nasikia.
Huwa unasikia kwamba ni serious kabisa.
Yes. Yaani mimi huwa nasikia.
Tunakaa na mtaala kuanzia 2005 hadi 2019.
Mm.
Dunia inabadilika. Kwa hiyo nachoweza mimi kufanya kwa foundation, ndugu yangu kuongea vizuri. Nachoweza kufanya kwanza ni kuwekeza zaidi kwenye elimu.
Mhm.
Kitu cha pili, nikishawekeza nitakuwa nafanya update ya muhtasari mwaka kwa mwaka. Kuna neno moja kalisema tunaandaliwa kuwa watumwa. Yes. Elimu ya Tanzania ukisoma tuna lack of entrepreneurial behavior.
How?
Hamna, ndugu yangu kaongea neno moja zuri sana. Hamna sehemu ambayo tunafundishwa tukimaliza kusoma tuje kujiajiri au tuje kuongoza, haipo.
Mm.
Tumepewa limitation kwamba ukimaliza hapa CPA huwezi kukosa kazi bwana wewe. Unakosaje kazi na CPA? Unakosaje kazi na bachelor? Unakosaje kazi na masters?
Mm.
Lakini hatuambiwi ukiwa tu na diploma unaweza ukafanya kitu fulani maisha yako yakaenda.
Mm.
Hamna mwalimu ataingia darasani atakwambia kwamba nini lengo la elimu. Akifika tu anza kafika anafundisha.
Okay.
Lengo la elimu ni kutatua changamoto in a positive way.
Mm.
Kuwa maskini ni changamoto, utaitatuaje? Sio lazima uajiriwe.
Mm.
Unaweza ukafanya kitu fulani.
Mhm.
Kwa hiyo elimu yetu inatunyima lack of entrepreneurial behavior.
Okay.
Shida sio lack of capital. Leo nikiwachukua wanafunzi 10 hapa nikauliza, mbona nyinyi mmemaliza bachelor mmekaa nyumbani? Anatuambia shida ni mtaji. Dada yangu mimi nakupa task ndogo. Serikali jitolee, sema wote tunawapa milioni 50.
Mm.
Trust me, atafaulu mmoja au wote watafeli.
Why?
Hiyo ndio entrepreneurial behavior ambayo elimu yetu haitupi.
Okay. So financial intelligence.
Hatupewi hayo mambo.
Okay.
Kitu cha tatu ambacho ningekifanya, binadamu tunaishi miaka michache sana duniani ninavyoamini.
Mm.
Hivi kweli is it binadamu aliyoko sawa anasoma miaka 7 level moja? Primary ni level moja.
Mhm.
Kwa nini tusigawe hivi vitu tukafanya hivi kwamba level ya primary isome miaka 5, itasoma kwa level A na level B.
Mhm.
Binadamu kweli kwenye msahafu kuna neno linasema la'allahu yatafakaruni. Wale wanaotafakari watashindwa kumaster hivyo vitu kwa miaka hiyo.
Mhm.
Form 4, form 1 hadi form 4, yes. Tukaachana na mambo ya advance. Mtu akitoka form 4, nimekupa mfano, akitoka form 4 anaenda chuo sehemu yoyote Tanzania. Kwani asiende chuo akapata qualification fulani?
Mm.
Leo unajua kwa nini Uingereza mtoto mwenye miaka 20 unashtukia akamaliza bachelor?
Ndo tupe hiyo siri sasa.
Yes. Wanasoma kwa levels.
Mm.
Nenda pale Isamilo International utasikia wanakuambia niko level 12.
Okay.
Umeona? Wanasoma kwa sisi tunasoma kwa madarasa.
So even when
Jamani, la kwanza hadi la saba miaka 7. Mtoto kaanza darasa na miaka 7, amefikisha miaka 14.
mm.
Form 1 hadi form 4 miaka 17 hiyo.
Okay. So unachotaka kusema kwamba unaishauri serikali kwamba
Serikali tuanze kusoma kwa levels, tutoke. Sisi tuko nyuma sana kwenye elimu, tuko nyuma sana.
in addition also vitabu, do you think vinakuwa updated kutoka kama zile enzi za nyuma?
Yes. Yeah.
Yaani unakuta kitabu ambacho umekitumia wewe miaka hiyo bado kinatumika sasa hivi, na kati nyakati zimebadilika.
Ndio. Yes.
Ili unalizungumziaje?
Linafanya watu wanakuwa dormant.
Mm.
Leo nitakupa mfano mmoja. Unajua kwa nini maengineer wetu hawezi kucompete kwenye level ya juu?
Kwa nini?
Chuo cha engineer kikubwa hapa Tanzania tunaamini DIT.
Okay.
Ukienda pale DIT ukaangalia vifaa vinavyotumiwa kufundishiwa, mfano yale mamashine yanayotumika kufundishiwa, huko duniani bado yanatumika?
Mm.
Hayatumiki.
Mhm.
Kwa sababu hayatumiki, wale wanafunzi wetu wanatumia yale kujifunza. Wakija huku duniani wanakuta mambo yamebadilika. Nilifundishwa bwana hivi. Akikuta huko anakuta kila kitu digital.
Lakini kuna swala moja kwenye vitabu hapo nataka nigusie. Leo kuna mwanafunzi ambaye hajui kwamba mitihani mingi ya taifa inatoka kwa 90% inatoka kwenye kitabu cha Tai. Unajua kama hii kitu inaleta watu wanakuwa dormant kwenye akili. Kwa hiyo mtu atanunua kitabu cha Tai, atasoma Tai tu, anajua siwezi kukosa B. Kwa nini mfumo wa kutunga mitihani usibadilike kwamba tutatoa Oxford, tutatoa hichi, tutatoa hichi, ili wanafunzi wasome vitabu vingi kwa muda fulani kuliko kukalia Tai na mambo mengine.
Okay. Naamini ameelimika mtazamaji anayekutizama sasa hivi. Mr. Eddie, ningependa kufahamu kuna makundi mangapi ya vitabu na mangapi tunatakiwa tuyasome na ni kwa nini?
Ndio. Unaposema makundi ya vitabu unamaanisha aina za vitabu au nirudi kule kule mwanzo.
Yes.
Nimekwambia kusoma maarifa ni maisha. Na maisha haya yamejigawa sehemu tatu. Ndugu yetu alikuwa anaeleza pale mwanzo, lakini niende zaidi sasa. Kwenye binadamu yote ana sehemu tatu, ana roho, nafsi na mwili. Ana vitu ambavyo vinatawala mwili, na hivi vitu vinavyotawala mwili ni vile vitu vinavyoongozwa na ile milango mitano ya fahamu. Lakini ana vitu vinavyotawala nafsi ambavyo vinaongozwa na utashi, fikra, maamuzi na vitu mbalimbali. Lakini ana kitu kinachoitwa roho ambacho kinakaa ndani. Kule kwenye roho ndo tunapopata neno la Mungu na uzima au kufa, dhambi, kila kitu. Kwa hiyo tunaposema kujifunza au aina za vitabu ni kwamba mtu yoyote anatakiwa kuwa complete katika maeneo yote matatu. Mwili uwe na afya, nafsi iwe na afya. Ndio maana sasa hivi wiki iliyopita kwa tuna mambo ya afya ya akili. Pia akili yake huyu mtu iwe salama, basi ndani ya roho yake inakuwa salama. Ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu cha Timotheo sura ya pili mstari wa Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, anasema Mungu anamheshimu yule anayesoma. Anasema jionyeshe umekubaliwa mbele za Mungu. Maana yake ukisoma, mtu anayesoma ni mtu ambaye Mungu anamkubali. Na ukisoma ndio unagundua wapi sijui, wapi najua. Nimesema mwanzo, kumpa mtu fedha au kumpa mtu kitu kizuri au unachoona kinafaa. Hata vijana wanalalamika tuwape mitaji. Shida sio mtaji, shida ni content. Nini kimo mle ndani ile mtaji? Ndio maana unaweza ukapewa milioni 10 na baada ya wiki ikawa imeisha. Si ndio?
Yes.
Niliwaambia watu nipeleke nyumbani kwako. Si ndio? Ukinipeleka nyumbani kwako, yani pale unapoishi kwenye mazingira yako, kwenye chumba hicho hicho kama hapa, mimi nitajua wewe ni nani na nitakwambia unaenda wapi.
Okay.
Yeah, kwa sababu wewe fikra zako, uhalisia wako uko pale unapoishi. Sio kile unachoongea au sio kile unachokionyesha kwa watu. Umeona? Kwa mtu anaweza kawa nje unamuona ana afya, lakini ukikaa naye ndani unajua huyu anaumwa na haendi popote.
Yes.
Ndio sawa sawa na wasomi wengi. Ndio maana mheshimiwa anasema, alikuwa anazungumzia habari ya mitaala na nili sijui tusome sijui kwa nini nimesema zile nini sijui phase ngapi sijui A na B na nini. Mimi sina shida na methodology. Mimi niko na shida na content.
Okay.
Content ndio issue. Kwa sababu hata kama tutapanga watu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne waende juu, kama content ni ile ile, unawaandaa kurudia makosa yale yale. Kwa hatutapata kitu kipya kwa sababu hakuna content mpya. Nimekwambia knowledge overcome knowledge.
Okay.
Kwa hiyo ili tumbadilishe huyu mtu, tubadilishe kwanza fikra yake ndio naye abadilike. Hawa vijana wanaolia kupewa mitaji mikopo, atarudi pale pale. Wanasema maji yanarudia ubaridi, hata kama utayachemsha kwenye centigrade ngapi, yatarudi kwenye asili yake. Kwa hiyo aina za vitabu, kila kitu kina muhimu duniani kwa sababu kinaongeza kitu. Sasa mtu anatakiwa awe na set ya vitu vitatu: afya ya mwili, afya ya nafsi, afya ya roho.
Okay.
Hivyo vyote vitatu. Ukiwa navyo vyote vitatu, maana yake unakuwa umekamilika. Andiko linasema hivi, mpenzi, napenda ufanikiwe, au naomba ufanikiwe na uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunategemea tuone mafanikio ya rohoni na mwilini. Ndio maana kwenye makanisa mengi leo, nisamee baadhi ya wachungaji kule, wengine ni wafunzi wetu, kwamba kuwa mtakatifu, yani kuwa holy, sio kwamba ndio unafanikiwa. It need capacity. Lazima una uwezo mwingine. Unaona? Na ndio maana kuna mtu anaweza kasoma kitabu, nimesoma kitabu cha Kiyosaki, mambo ya financial IQ, anaenda kufanya kitu. Nimeenda kwenye seminar ya mtu fulani, sijui motivational speaker fulani, nimekuwa motivated nikaenda kufanya. No, huwezi kufanikisha kwa sababu Huja add kitu, umekuwa motivated, sio kwa inspired. Ndio maana mtu anaposoma vitabu lazima afahamu kutofautisha zile content. Is this a motivational book or inspiration book?
Okay.
The motivational book ni kile kinachokusisimua, ambapo baada ya muda msisimuko unaisha.
How is that?
Eh?
How is that?
How is that?
Yes.
Unakuta mtu kwa mfano anaenda kwenye semina. Kwenye semina pale unaweza ukaonyeshwa kabisa ukiwa na shilingi 100,000 unaweza ukawa Bakhresa. Si ndivyo? Hiyo au mtu akakueleza unaweza ukaendesha ndege, lakini hiyo ni kwa mdomo. Tukienda kwenye reality, huwezi kuendesha ndege kwa dakika 20. Huwezi kuendesha ndege kwa motivation speaker ya dakika 45, unasema nimetoka hapa naenda kulima matikiti. Utakuwa unafanya first class mistake.
Okay.
Ni lazima ukae chini. Tulikuwa tunawafundisha watumishi tukawaambia, hata hii tunawaambia watu kwamba mkifa mnaenda mbinguni, we are not going anywhere. Si ndio?
Okay.
Ni vile tumerahisisha, tunawahi kule mwisho kwenye outcome kabla kupita kwenye mchakato. Unaona? Sasa mchakato ndo content. Content ndo inamchakata mtu. Ndio maana nimesema reading ina add kitu ndani. Na ndio maana kama huja qualify, nimekuonyesha kwenye andiko la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, anasema Mungu anaheshimu anayesoma. Na akikuheshimu maana yake atakupa kibali mbele za watu. Kama hujasoma hata huyu Mungu unamwaibisha.
Yeah, na ile kauli ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa. Na maarifa sio kuyatazama, ni reading.
Okay.
Ndio maana kuna kitabu kinasema The Art of Reading. Kuread ni sayansi, ni sanaa ambayo unakaa unajifunza, ni process. Angalia, sisi Wakristo, nimesema Wakristo, sio Wakristo. Sisi Wakristo, Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kazi miaka 3 intensively.
Okay.
Hatumuoni akifanya ile kazi dakika 20 40 akamaliza akasema tayari mbinguni mmeenda. Tunaona amekufa, amefufuka, anaendeleza taski. Maana yake ni mchakato endelevu. Binadamu yote anayesema amesoma, amemaliza kusoma, ana hatari sana kwenye maisha. Kwa sababu kusoma hakuishi.
Yes.
Kusoma ni mchakato. Na Mungu anasema anamheshimu anayesoma. Anasema Timotheo anaambiwa na Paulo, jionyeshe umekubaliwa na Mungu. Mungu anamkubali anayesoma, sio anayeomba, sio anayefunga, sio anayeenda kanisani. Read.
Okay, na hapo hapo kwa kuwa tumeona kwamba hichi kitabu cha Robert Kiyosaki kinawasaidia watu wengi sana when it comes to masuala ya financial issues, self employment na ile ya kupanda juu zile nini BSE nini ile Yes, quadrant.
Quadrants. Yeah.
So unaonaje kama hicho kitabu kingekuwa kinafundishwa mashuleni? Yaani kwamba wanafunzi kile kitabu kiwe part of the school. Unadhani hiyo pia ingesaidia kuondokana na hii kitu ambayo mtu unaweza ukapewa hata mtaji wa 1 million au laki afu then ikaisha?
Yeah, ni inasaidia. Yeah, iko hivi. Nimesema content ndio kitu cha msingi.
Yes.
Tuna vitabu vingi sana ambavyo tunapaswa kujifunza. Mheshimiwa ameeleza kwamba wanafunzi wanasoma vitabu vya mfumo wa nani moja, sihitaji taasisi moja, na mtihani natungwa kutoka mule. Mimi sina shida nao, hata kama ni mtihani wa taasisi moja, mimi sina shida, mimi na shida na content. Iko hivi. Nimesema asilimia 40 ya graduate, hata wanaomaliza darasa la 7 leo wanafanywa sherehe leo, wanaomaliza form 4, wanaomaliza form 6, university na level zote unazoziita wewe, wakitoka umo kwenye huu mfumo, nazungumzia Afrika mathalan, hawasomi tena kitu kingine. Kwa sababu gani? Ule mfumo haumuandai kusoma tena, kwa sababu kule ndani hakuna, wanasema a man awaken. Kuna mtu mule ndani yule, yani wewe Irene, mimi Edson na mtu yoyote hapa, ndani yake kuna mtu wa ndani. Sasa huku nje jamii inakushape wewe uende vile jamii inavyotaka uende, kitu ambacho kinaua ile nguvu yako ambayo nimekuambia umekuja nayo kama gift. Kuna kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Gifted Hands cha Ben Carson.
Yes.
Ile ni gift, kila binadamu amepewa zawadi kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Mithali kinasema kipawa ni kama kito. Kito si ni something vital. Ni kito cha samani.
Yes.
Kila kigeukapo mtu anafanikiwa. Unaona, kumbe mafanikio yangu, mafanikio ya binadamu yoyote yako kwenye kile kipawa. Na kile kipawa kinaamshwa kupitia re-add.
Ukisoma unakiongezea, unakiongezea, unakiongezea. Hatuwezi kupanda ngazi bila kuanzia hatua ya kwanza.
Asante. Kwa nini mtu anapata uvivu anapokuwa anasoma vitabu? Masoud.
Kuna vitu kama vitatu hivi, kama sio viwili. Kitu cha kwanza, watu wanafanya vitabu kama hobby, sio art. Hiyo na ni shida sana, kwamba hobby yangu kusoma vitabu, anaweza akashika kitabu akasoma soma pale peji mbili, akaachana nacho, akipata hobby nitasoma tena. Umeelewa hiyo kitu? Mheshimiwa kaielezea vizuri. Nakuja hapa naenda pale dukani nanunua kitabu kwa sababu nimesikia huko watu wamesema kimewa motivate na kigusagusa hivi juu, baadaye nasema basi bwana, nimeshasoma hichi. Hiyo huyo kafanya hobby, hana art ya kusoma vitabu. Kitu cha pili, kuna uoga watu wanao. Nitakupa mfano, wanafunzi wa form 6 unakuta wanapiga story, utasikia wanakuambia, "Unaijua Chandi wewe?" Wanatishana wenyewe, inalingana hivi bwana. Haishagi ile, mwalimu mwenyewe amalizi. Wewe nani utasoma umalize? Kwa hiyo anawatia watu yaani ile generation ya nyuma wote wanaenda wanafuata yale mawazo yake, yani anawatia uoga.
Uoga,
Hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo kwa upande wangu nimevi experience watu wanapata shida na uvivu wa kusoma vitabu. Yeah. Kitu cha tatu ni watu wanasikia tu story, kitabu fulani kinasema hivi, kitabu fulani kinasema hivi. Alafu huyu mwenzake ambaye ni kikubwa lakini utaweza kukimaliza. Kwa hiyo unakuta mtu anapata uvivu kabla ya kusoma kitabu, yani anapata mwenyewe uvivu. Kitu cha tatu ni wauza vitabu. Kuna kitu nilikuwa nataka kuwashauri, kabla hawajamuuzia mtu kitabu, waanze kumuelezea uzuri wa kile kitabu. Yani kuna mambo mazuri ambayo atayakuta kwenye kitabu. Unaweza ukafika pale kwenye bookshop ukamwambia naomba kitabu fulani, akasema hicho hapa, shika nenda, nilipe nenda. Sasa mtu akifika kule akasoma pepa mbili tatu, hajapata story yoyote au nini. Kuna vitabu mpaka uje upate story, umeenda mpaka pepa ya 10, 15 unaweza kuielewa hiyo story inaendaje. Sasa hiyo na yenyewe ni shida. Muuza vitabu angeanza kuelezea pale, bwana, hichi kitabu kikisoma kina mambo kadhaa. Mtu anakuwa na ile hamu ya kuja kukisoma ili afike ile sehemu ambapo muuza vitabu kamwambia. So unafika pale dukani 15,000, unatoa 15,000 unachukua kitabu unaondoka.
Okay. Kwa hiyo pia nayo inachangia kuwa na uvivu.
Ya, inachangia kwa upande mmoja.
Mr. Eddie, nilisikia kwamba unawaandaa watoto wako vizuri when it comes to reading books.
Yeah.
Tupe uzoefu, unawaandaaje watoto wako?
Oh, nimesema mwanzo kusoma ni mchakato. Na naandaa watoto sio wadogo tu, hata watu wazima.
Okay.
Yeah, binadamu wa kawaida, the average person, anaitakika kusoma kitabu kimoja kwa mwaka nje na Biblia au nje na masafu yake. Yaani nje na kitabu chake cha kiroho anapaswa kusoma extra book at least one. Lakini katika zile dimension tatu nilizokupa, one kwenye kila sphere, cha kiroho kimoja, cha kimwili kimoja, cha kiakili kimoja. Unaona, kitu ambacho leo sio rahisi. Ndio maana tuna vijana wengi au kizazi kingi kikubwa cha asilimia kubwa ya watu, their competence in one area, katika sphere moja. Sphere ya pili hawajui kabisa. Kwa sababu gani? Hawaja engage kwenye kusoma. Kwa hiyo mimi chemistry yangu ya kufundisha mtu yoyote, kuanzia mtoto mpaka wakubwa, ni kuhakikisha kumtambua kwanza huyu mtu ni nani katika maeneo yake yote matatu, eneo la kiroho, eneo la kimwili na eneo la kiakili. Hicho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu roho ikiwa nzuri na mwili ukawa mzuri, akili ikiwa mbovu, haikufaidi kitu. Ndio maana maandiko anasema itakufaidia nini upate ulimwengu na vyote, lakini uangamize nafsi yako. Kwa hiyo unaona hivi vitu haviachani. Kama Mungu wetu alivyo katika utatu, na sisi tuko katika utatu. Kwa hiyo lazima tuwe na complete package. Elimu yetu kwa nini haimotivate mtu kusoma? Imejicentralize katika single phase, upande mmoja tu. Haigusie eneo la pili na eneo la tatu. Ukichukua watu wengi sana ukiwasimamisha ukawahoji, unagundua huyu anaumwa kitu fulani. Kwa sababu gani? Hana kitu fulani kwenye area fulani. Ndio maana nasema kila mtu ni mbumbumbu kwenye fani ya mwenzake. Kwa hiyo tunapowafundisha watu tunapaswa kabisa mtu afahamu uhalisia wake katika maeneo yote matatu, eneo la roho, nafsi na mwili, na apate chakula kamili. Yaani kama vile roho inavyokula, mwili unavyokula, ndivyo na nafsi ile na roho ile, hivyo hivyo ndio unakuwa umekua. Ndio maana ukiangalia maandiko yetu yanatuonyesha kuna watu wanasema ni watoto. Kwa sababu gani? Mwilini wanaonekana wana miaka mingi, lakini rohoni ni watoto.
Okay.
Kwa sababu gani? Kule ndani ya roho hakuna chakula cha kule ndani. Nafsi ni mtoto. Aliwahi kuzungumza kiongozi mmoja wa Tanzania, waziri mkuu mstaafu Bwana Edward Lowassa, akasema ukimwona mtu mzima anaongea maneno ya kitoto unajua ana tatizo, lakini ukimwona mtoto anaongea maneno ya kiutu uzima utasema mtoto anakuwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii ni seti au ikwepi.
Okay.
Yeah.
Yeah. Okay, so una mpango wa kuandika kitabu chochote Masoud?
Yes.
Na kitakuwa
Na mpango wa kuandika kitabu ambacho kitawafanya vijana wengi wasikate tamaa na kitawafanya vijana wengi wasiwe wavivu, lakini pia kitawafanya vijana wengi wasiwe wa kutegemea, yani kwamba nikishasoma mpaka level fulani lazima nifanikiwe kupitia kile nilichokisoma darasani.
okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mpango wa kuandika kitabu kitachorelate na story hiyo niliyokuambia.
Okay.
Nitafanya hivyo kwa sababu moja, kwa sababu ya nature ya nchi yangu ilivyo.
Mm.
Vijana wengi wanakata tamaa baada ya kumaliza kusoma na kukosa ajira, kwa sababu wamepangwa kwenda kupata ajira na ajira hawaipati.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nitawawekea kitu fulani kipya kwamba hata nikifika level fulani ya elimu sio lazima niende kuajiriwa, naweza kufanya kitu fulani mbadala au alternative ya ile ajira. Kwa hiyo na mpango wa kuandika kitabu cha namna hiyo.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Yeah.
Mr. Eddie, ningependa uzungumze na mtazamaji hapo anayekutazama sasa hivi ambaye hapendi kusoma vitabu, ambaye anachukulia kitabu kama kitu ambacho ni simple sana.
Asante.
Yes.
Mtu yoyote ambaye, ndugu msikilizaji na mtazamaji, unapokataa kusoma au unapochelea kusoma au unapojizuia kusoma, maana yake umesimamisha mfumo wako wa kuishi. Utakuwa unarudia makosa yale yale, utakuwa unalaumu wachawi, mapepo, mizimu na nguvu zote za giza unazozijua. Na nikwambie kiukweli zina 30% tu, hizo tunazoziita spiritual powers, sijui nani, zina 30% tu kwa mtu kushindwa.
Mm.
70% ni ignorance.
Okay.
Kwa hiyo kama umekataa kusoma, umechagua kuwa mjinga.
Mm.
Na ukichagua kuwa mjinga, maana yake umechagulia kutawaliwa, umejichagulia kuishi maisha ya shida. Shida katika maeneo yote matatu, shida katika roho, katika nafsi na katika mwili. Kwa kusoma ni mchakato wa kuishi. Mtu yoyote anayestopisha kusoma amestopisha kuishi.
Okay.
Kwa kama ulikuwa hujasoma, ulikuwa unasema nitasoma baadaye, au ulifikiri Biblia au masahafu inasomwa na watumishi peke yake, umechelewa sana.
Mm.
Na kama ulifikiri kusoma ni mpaka uende darasani ukakae pale chini mwalimu akufundishe, bado umechelewa sana.
Mm.
Educate yourself.
Okay.
Na Mungu ndo atakuamini. Mungu amwamini mjinga hata siku moja. Kwa hiyo usije ukasema tu mimi na neema, sijui mimi nina kipawa, nina uvuvio na nini. No, haitoshi. You need to sit down, you need to learn na ueducate yourself sana. Ndio maana maandiko yetu yanatuambia katika Luka, mtoto akazidi kukua, yani Yesu mwenyewe alizidi kukua katika kimo na umri, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo unamwona yeye mwenyewe akujichukulia ile peke yake inatosha, anazidi kuongeza.
Ah, okay, asante.
That's it.
Masoud, unamshauri nini mtazamaji ambaye hapendi kusoma kitabu?
Aha. Anajibakiza hapa hapa alipo, hatofanya kitu kingine kipya, kwa sababu kuna faida moja ya kusoma kitabu, ina expand knowledge yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na unapata new idea.
Mm.
Huwezi kupata kitu kipya kama usomi. Aya tano za kushuka kwenye msahafu, Waislamu wanajua aya tano za mwanzo ziliongelea kusoma.
Mm.
Tena zinamwambia soma, soma kwa ajili ya Mola wako, soma tena kwa kalamu, uandike ili usisahau, ulilidi muda mwingine, soma kwa kuandika.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo Mungu tu anatuonesha umuhimu wa kufanyaje, wa elimu. Kwa hiyo mtu kama hataki kusoma, maisha yake yamestuck.
Okay.
Yeah. Yaani haijalishi ana hela, ana afya nzuri, ana chochote. Yaani mpaka hapo kasha fail, yani kasha stuck.
Sana.
Yeah. Kwa hiyo ajitahidi kusoma. Kuna mtu mmoja ni tajiri wa kwanza wa dunia, na msemo wake mmoja anasema read one paper, write one paragraph.
Mm.
Anaitwa Elon Musk. Kila siku anawaambia vijana akikutana nao, read one
Pepa.
Paper.
paper, write one paragraph. Aliulizwa mbona unafanikiwa sana, akajibu hivyo, read one paper, write one paragraph. Akasema ukishafanya hivyo umefanikiwa.
Okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, ya kuzungumza ni mengi sana na muda Tutoshi, tutakutana katika kipindi kijacho na tutaendelea na mazungumzo kama ilivyo kada. Mimi ni Irene Rosey, hii ni VOT Media. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii tukianza na YouTube channel at VOT Media, Instagram page at VOT Media. Sina la ziada mpaka kipindi kijacho, kwaherini.
Habari njema kwa wakazi wa Mwanza na maeneo jirani. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi, kufanya mixing na kuandaa muziki mzuri unaoendana na thamani ya pesa yako. Lakini pia wanafanya video productions, iwe zile za harusi, kipaimara ama events maalum. Wanafanya makala na branding za biashara kwa kutengeneza matangazo ya video, vipeperushi na mabango. Wanapiga picha kali kwa ajili ya kumbukumbu ya siku zako za thamani. Usisahau tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717 20 86 53. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.